Bado hatujaanza kushoot kwa sababu sasa hivi walikuwa wana focus sana kwenye masuala ya kuipeleka Wasafi TV ianze ku air, na sasa hivi ni nyimbo tu zinazo nini, kwa ile process yote nzima ya vipindi bado haijaanza kuwa shot, kwa sababu nadhani ni taratibu ya TV yoyote station ikianza kuruka, sio kwamba straight away hapo hapo mnaanza kurusha vipindi. Kwa hiyo content ziko pale pale na tunajiandaa, tutaanza kushoot hivi karibuni, so ni maandalizi tu ya hapa na pale ambayo yalikuwa yanaendelea. So yeah. Hapana, kitakuwa ni kipindi cha tofauti, tutakuwa tuko wadada watatu. Nadhani sitotaka kui enclose sasa hivi, lakini kitakuwa ni kipindi cha tofauti, kitakuwa sio reality show. Kama itakuwa ni reality show, nitaiweka kwenye application yangu. Heaven Sent imekuja, imeleta mapinduzi makubwa sana, imenipatia tuzo, imeshinda tuzo yenyewe kama yenyewe, so it's a good thing. Kwa hiyo tutegemee vitu vikubwa sana kama nilivyosema, I mean hapo awali kwenye ma social media na nini, nimekuwa nikitease something kitakuja ku happen 30th June. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, kitu kizuri sana kinakuja. Nadhani kitabadilisha tasnia ya filamu as a whole. Na napenda pia kumshukuru sana Neema Ndepana, who is my personal secretary. Anaandaa vitu vingi sana, ni vitu vingi sana viko jikoni, kwa sababu yeye kama nilivyosema all the time kwamba she is the one who wrote Heaven Sent, ame script write, kai direct. Kwangu mimi ni Tyler Perry kwa sababu yeye anafanya vitu vingi yani kwenye projects zake. Kwa hiyo akifanya kitu kinakuwaga kitu kizuri. Neema anaandika story nzuri sana and hajawahi kuandika story mbaya. Sijamzoea kuandika story mbaya. Kwa hiyo ana vitu vingi ambavyo vitakuja achana na hichi cha 30th June. Kwa after that tuna projects zetu kali sana zitakuja kutikisa mji.